Oi, mambo vipi? So leo niko maeneo ya Rockford na huko na Crazy Rich. So nimekutana na vijana fulani hapa, nitauliza mbili tatu ambao tunaona nimekutana na fafa mambo mengi hapa, sijui anafanya nini. Sijui nianze na nani. Oi bro, vipi?
Safi nzima.
Ya mzima, mimi wasemaje?
Fresh tu.
Hivi kwa majina unaitwa nani?
Mi kwa majina naitwa Reece James aka Daddy Patrick.
Oh, vizuri sana, umetisha sana. Hivi kijana, nimekukuta maeneo hapo, unashughulika na nini hapa? Kuna shughuli gani hapa?
Ya hapa tuko hapa tunashughulika, tunasaidia mashabiki wetu kuchoma nyama ya.
Oh, yani mashabiki zenu hapa, sijui mashabiki zenu kivipi? Kwanza ningependa utufafanulie vizuri sana.
Nikisema mashabiki ni wale ambao wanaotusapoti kwenye game ya.
Oh, yani nyinyi mmekusanyika hapa kama team, right?
Yeah.
Oh, timu gani?
Rockford Simba.
Oh, vizuri sana. So, oi vipi bro?
Fresh sana.
Ududu?
Kama kawa.
Mishe zinasemaje lakini?
Kama kawaida yani.
So, kwenye hii timu yenu wewe unahusika kama nani au una mchango gani kwenye hii timu?
Kwenye hii timu yetu mimi nahusika kama namba 10 na mchango wangu labda ni kutengeneza tu kama unavyojua namba 10 anavyofanya.
Oh, umetisha sana. Oi vipi?
Poa poa tu.
Mishe zinasemaje bro?
Amani tu tunapambana.
Kwa majina nani vipi?
Mimi naitwa Oredi na watu wananijua sana kupitia Kakozi Junior.
Namba ngapi kwenye timu?
Nacheza mbele kama namba 9 tu.
Umetisha sana. Oi vipi?
Salama salama.
Ududu?
Kweli.
Jina nani?
Naitwa Uwezo.
Uwezo. So hivi ningependa nikae na kiongozi wenu kwanza nipige naye story kabisa. Sijui kiongozi wenu ni nani hapa.
Kiongozi ni mimi hapa.
Oh, wewe ndio kocha wa hii timu.
Mimi ndo coach.
Sawa, nimesikia leo mna game. Vipi umejiandaaje kwa hili game la leo kwanza?
Mechi tumejiandaa vizuri sana yani.
Ushindi lazima au ni vile tu?
Sisi yani ni lazima. Timu tunayocheza nayo ni local team ya Illinois. Kwa hiyo kuna beef kidogo na hatuwezi pigwa nayo.
Oh, yani ni timu za hapa hapa Illinois, right?
Ni timu za Illinois ndio.
Upinzani kama kawaida Bilombe na DN.
Ni vile na ndege kabisa.
Tupa basi kijembe kwa timu pinzani.
Tutasongeagi sana. Tunaongea kama kiwanza. Yeah.
Bro, mimi ningependa usogea hapa tuongee kidogo. Naona una neno la kuongea kuhusu timu pinzani.
Ya tukutane uwanjani, tuongei sana. Si ni timu tunakutanaka uwanjani, tufuate uwanjani.
Hivi uwanjani wewe namba ngapi?
Mimi namba 2 wa Rockford Simba.
Kwa hiyo unahisi namba 2 ukikosa pale timu haiendeki hapo?
Haiendeki, ya. Bila mie pale, ya. Nyuma kutavuya sana.
Hivi kwenye timu yenu nani jwere tegemezi kabisa ambaye mnaona akikosa huyu timu haikomai?
Reece James hapa. Na kipa huyo.
Oh.
Bakikosa ya.
Kwa hiyo jamaa anacheza namba ngapi vile, kama ulisema namba ngapi?
Mimi nacheza namba 7 au 11.
Kwa hiyo ndio tegemezi wa timu kabisa, ukikosa timu haiendeki. Kwa hiyo washikaji mmekubali huyu jamaa akikosa kwenye timu, timu inakufa kabisa.
Mchezaji wa kwanza magoli mtimu.
Oh, yani wewe ndio unafunga goli nyingi kuliko wao. Kwa nini?
Sasa hivi niko na goli 30. Yeah.
Kwenye mechi moja au mechi tofauti tofauti?
Game 10 niko na goli 30.
Oh, vizuri sana. Unatisha tegemezi wa timu. Hivi kipa yuko wapi jamani?
Courtois.
Oh, hivi.
Fresh tu.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Courtois.
Oh, Courtois, wewe ndio kipa wa timu. Yaani wewe ndio naoza kabisa, unaibeba hii timu kabisa.
Kabisa, ndege wa timu.
Ya, tutegemee nini leo?
Mtegemee ushindi tu kama kawaida.
Oh.
Tunaga jambo ndogo Rockford Simba. Rockford timu ni kuna timu moja tu, wengine wote ni vikundi vya wauni tu.
Hivi mara ngapi kukutana na wapinzani wenu au ni mechi ngapi ambazo mshawahi kucheza mkafei na zingine mkawini?
Wako tunatoka drone sana tukicheza nao.
Kwa leo mnawaambia leo lazima Simba afe.
Ni lazima waziko kule kwao leo.
Nadhani kama nimesahau jina ya timu yenu hivi.
Rockford Simba.
Oh, vizuri sana. Oh, leo niko nimekutana na vijana wa Rockford Simba na nasikia kuna kijana anasema atupe kijembe. Vijana wanapenda vijembe sana. Sijui kuna wapinzani wa namna gani hapa. Tupa kijembe basi.
Kuna vitimu vya kitoto kitoto hapa Illinois vinajiita eti ndio vikubwa ya state kabisa. 85 kuna wamoja wanauza ndizi, wanavaa yalo kama vile wauza ndizi, alafu kuna wengine hao Warundi tunacheza nao hawa wachimba makaburi hao.
Yaani kuna Warundi na wachimba makaburi.
Tuenda yani wanajichimbia makaburi wenyewe, wanaenda kujizika. Wanaenda kujizika, wanajizika wenyewe.
Hivi mkienda kwenye game, right? Mkakuta kwa gisi mnavyopanga matokeo yakawa tofauti, mtajihisi vipi kwanza?
Wala si hatushindwagi. Futa neno kushindwa. Kwa sisi hatupende kusikia neno kushindwa kwetu.
Ndio mbona unasema game nyingi mnaendaga mko drone like?
Ya ndio maana si nakwambia. Wakati Hatupende kushindwa si.
Sio kushinda.
Kwa mpendaye kushindwa nyinyi.
Hapana.
Marekani hakuna.
Sasa nyie na wao wakubwa ni wanani?
Sisi.
Hiyo sio swali hata.
Sio swali nauliza, maana nasikia kuna timu za wakubwa na watoto, labda wale washakuwa ni watu wazima ambao nyie
Hizi kuna vikundi vikundi vya wahuni hapa. Unaona kwaya tu moja na natengeneza sina nini klabu ya mpira tu kwa sababu wanajisikia tu.
Wanajisikia.
Oh, yani wale ni wanakwaya tu.
Wanakwaya tu.
Oh, vizuri sana. Nimependa hiyo kitu sana. Jamani, nasikia nyie wapinzani wao nyie ni wanakwaya. Sema mimi siko upande wao sana, msije mkanidadisi kivile. Na ningependa mtoe neno moja kwa wale dada zenu ambao wana shughuli zao leo hapa.
Tunawashukuru sana kwa support, tuseme kweli kama kapteni wa timu na gisi wanavyotusapoti na njoo inatupatia ile fursa ya kuendelesha na timu yetu. Bila hiyo game inaisha hapo tungipigwa, ba at the end of the day tuko hapa kama timu tu tunaendelea kusapoti na wao watusapoti. Yeah.
Oh, ni mimi Crazy Rich, so nyuma ya kamera yuko Big Rouge, so nimetisha.